Naam, live kabisa katika uwanja wa Mkapa, Benjamin Mkapa, huku afisa habari, meneja wa habari Ali Kamwe akizidi kuuliza kabisa kwamba kiko wapi. Klabu ya Simba iliweza kutengeneza attention kubwa sana, wakiamini kwamba Al Ahly ni timu nyepesi, ni timu ambayo wameweza kuizoea, lakini mambo imekuwa ndivyo sivyo. Lakini pia kingine ambacho kimezidi kuwaumiza sana mashabiki ni kuhusiana na nafasi nyingi sana ambazo klabu ya Simba wameweza kukosa. Bila shaka klabu ya Simba kwa siku ya leo imeweza kutengeneza nafasi kibao kiasi kwamba Al Ahly ilikuwa nakufa zaidi hata ya goli 3, lakini almanusula mambo ameenda ndivyo sivyo. Yani katika nafasi ambayo waliweza kuipata Al Ahly basi waliweza kuitumia ipasavyo, na mwisho wa siku wameweza kuondoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Al Ahly akiongoza kwa bao 1-0, lakini huku akizidi kuwa na advantage kubwa sana Al Ahly kwa sababu tayari ameweza kushinda ugenini, huku Simba akiweza kuruhusu goli 1 la ugenini, na kisheria zile za CAF huenda kwa Simba ikawa inazidi kuwaumiza.